Shekhe, alhamdulillah, tukiangalia wazazi wa zamani ilikuwa hawajasoma kama saa hizi watu wanaposoma, sawa, na walikuwa hawana maendeleo kama saa hizi maendeleo, alhamdulillah, mpaka waweza muona hababa ya chati siku hizi. Zamani ilikuwa ile simu ya mkononi ya vibato na kwambia niangalie hili jina, lakini wa chati kwa hiyo simu za touch screen. Lakini mbona wale wa zamani maadili yao na malezi yao yalikuwa bora, lakini sisi wa maendeleo yote haya ndo tumedorora kabisa katika malezi. Je, ni kweli mkitumia malezi waliopatia wazazi wenu nyinyi kulea sisi saa hizi tutakuwa kama nyinyi? Maanake wanasema ikiwa imefanywa hivi ikawa ni lazima chengine ukifanye kwa njia ile ile ndo kiwe kama hivi. Sasa hiyo inaingia kote mpaka katika malezi.
Jazakumullah khair, swali zuri sana. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Kwanza tuelewe swala la malezi ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, enyi mlioamini ziokoeni kwanza nafsi zenu na nafsi za familia yenu kutokana na moto ambao kuni zake ni mawe na watu.
Wa ahlikum nara.
Hiyo ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi wote ni wachunga na mtakuja kuulizwa katika kile ambacho mnakichunga. Na akazungumzia baba ni mchunga na mama ni mchunga, almuhimu mna masulia katika masala ya malezi. Sasa zama tulizo nazo ni zama ambazo mwanachuoni mmoja alizungumza kwamba asema miskini hadha shab, yani maskini huyu kijana wa leo, zama hizi yupo katika mazingira magumu kuliko mazingira yoyote yaliyoshawahi kutokea katika siku za nyuma. Amezingirwa na vitu vinavyoitwa mughrayat, yani vile ambavyo vinamshawishi katika kuingia katika maasi, vinamlaghai katika maasi. Amezingirwa na taarifa ambazo zote ni za kumpotosha. Amezingirwa na mbinu zote za Ibilisi, yani kijana ambaye anaishi katika zama tulizonazo hivi sasa. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana. Ali ibn Abi Talib alizungumza maneno ambayo yanahusiana na swali lako kusema kwamba adibu auladakum lizamanihim walaisa lizamanikum.
Mashallah. Rudia tena Shekhe, maana auladakum
Adibu auladakum lizamanihim walaisa lizamanikum, yani waleeni na wafundisheni watoto wenu kwa mujibu wa zama zao, sio zama zenu nyinyi.
walaysa lizamani
Na hii ni kipindi chema, yani kwa sababu Ali ibn Abi Talib katika ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akizungumzia wakati ule baada ya kuwa tayari kuna kipindi kimepita hapa katikati. Maneno haya ya Ali ibn Abi Talib yamechukuliwa kama ni principle ya dhahabu katika upande wa malezi na ni maelekezo kwetu sisi kama wazazi kwamba sisi tumelelewa kama swali lako linavyozungumza, wazee wetu wametulea, alhamdulillah, wameturithisha yale ambayo wamewapata kwa wazazi wao. Imekuwa ni sanad muttasil, yani kutoka kwa babu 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 mpaka sasa hivi. Lakini zama ambazo tupo sasa hivi ni tofauti kabisa na zama ambazo labda sisi wazee wetu walitulea. Hakukuwa na hizi mughrayat, hakukuwa na masuala ya social media, hakukuwa na maendeleo ya mawasiliano kwa kiwango kikubwa kama hivi, hakukuwa na mitaala iliyoboreshwa katika shule zetu. Yani kulikuwa kuna maisha ya kawaida, watu wanaingiliana. Ukichukulia miaka 50 tu mara 30 tuseme nyuma huko au 40 iliyopita na kurudi nyuma, malezi yalikuwa yakifanana kwa kiwango kikubwa sana, lakini yamebadilika ghafla baada ya dunia kubadilika na maadili kubadilika. Kwa yale malezi ambayo tulikuwa tukilelewa na wazazi wetu yanaweza yakawa hayakidhi sisi kuwalea vijana wetu, na hili ni tatizo kusema kweli. Mimi nazungumza sana na vijana na mara nyingi sana kama ambavyo nafanya katika podcast, tunakaa tunaweka cycle, tunazungumzia problem zao, tunazungumza vitu vingi. Nilicho kinotice mimi ni kwamba kuna gap kubwa kati ya fikra walizonazo vijana na fikra ambazo wanazo wazazi wao, na kwamba mambo mengi ambayo wakiwazungumzia wazazi wao wanawazungumzia wazazi wao kwa maana ya wakoloni, watu ambao kama vile wamepitwa na wakati, Madikteta, wanaamrisha tu, wanaagiza tu.
madikteta.
Wanazungumzia ni watu ambao huwezi ukakaa na mzazi wako wewe ukazungumza kama ambavyo unazungumza na wewe ustadhi sasa hivi, unaona, naweza nikakueleza shida zangu, yani mimi siwezi kukaa na baba nikazungumza naye hivyo, na mabinti wanasema hivyo hivyo. Kwa hiyo tayari kuna gap kubwa imejitokeza kati ya wazazi na vijana, na wazazi wanashindwa kupenyeza mafunzo ambayo wameyapata kutoka kwa wazazi wao Kuwarithisha vijana wao kwa sababu ya kutoelewa mazingira yaliyopo hivi sasa. Kwa hili tatizo kubwa ambalo linatukabili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi ambayo mimi naichukulia kwamba ni hadithi muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sawa eh? Mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa familia yake na mimi ni mbora kwa familia yangu. Sasa wazazi tujiulize swali hili. Je, sisi ni wabora kwa familia zetu? Ubora kwa familia yako si kupeleka tu matumizi, ukalipa kodi ya nyumba, ukalipa umeme, ukalipa maji, ukalipa karo ya shule, ukampeleka mtoto shuleni, ukajaza vitu store kwenye friji. La, hiyo sio khairia. Hizo ni huduma ambazo unazitoa pale. Khairia maana yake ipo katika tarbia, ipo katika mahusiano yako wewe na familia yako, mahusiano yako wewe na watoto wako yakoje? Hapo tunatakiwa tujipime, na ndio maana wanasema watu wa saikolojia kama shekhe, character ya mtu inapimwa pale. Vyovyote wewe utakavyokuwa ni mtu mwema mtaani, huko kwenye vikao vya Alkasus, hiyo maana Alkasus eh? Kwenye vikao vya bao, vikao vya baraza, sijui huu watu wanakufurahia, mtu mzuri, sawa eh? Mnakaa mnapiga story, unacheka mpaka jino la mwisho linaonekana, lakini once ukifika nyumbani tu, sawa, ile hali yote inabadilika.
Idha dakhala asadun wa idha kharaja fahad.
Watoto wanaanza aiyo, sahihi. Watu wanakaa vizuri yani, umeona kwa sababu gani? Unaona ni fahari kufanya vile bila kuelewa kwamba wewe sio kheri, yani huna khairia kwa watu wako. Kwa hiyo karakta yako haipimwi kwa watu wanavyokupenda nje. Karakta yako inapimwa kwa familia yako inakuangalia wewe vipi, hasa watoto wako na mke wako nyumbani, na hata mama anahusika na hili jambo. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana pana, ina maana ya mzazi anatakiwa awe na dialogue, mazungumzo na familia yake. Kunatakiwa kuwe na alaka inaitwa al-alaqa al-amiqa. Kuna aina nyingi za alaka, mahusiano.
Amika.
Kuna alaka sathia, alaka ya juu juu ambayo inatukusanyisha tunapokuwa tuko kwenye mabasi, mmepanda lifti pamoja, mmekaa mmeonana na mtu, alaka sathia. Asalamu alaykum, alaykum salamu, hata jina lake sengine humjui, lakini ukimwona sengine unamfahamu. Alafu kuna al-alaqa al-adia daima, mnafanya kazi pamoja, mnakutana na nini. Alafu kuna al-alaqa al-amiqa, yani ile deep relation. Hii alaka al-amiqa wanachuoni wanazungumzia kwamba ni kati ya familia, ni kati ya baba na watoto wake, na hii ndio inakuwa ina mazungumzo ya ndani na ina mazungumzo ambayo yanakuwa yako free zaidi. Lakini leo ukiangalia katika familia zetu, alaka baina yetu sisi na watoto wetu ni alaka sathia. Sheikh Mohamed, mathalan ukasafiri na kijana wako kutoka Mombasa mpaka Nairobi, mko kwenye gari labda una drive, mnaweza mkatoka Mombasa mpaka Nairobi hamjazungumza kitu. Sasa ingine kumwagiza maji, lete maji, chukua chakula leta, angalia kitu gani, sawa, hamjazungumza kitu. Lakini yule kijana angesafiri na group la vijana wenzake, yani mule ndani story ambazo zingepigwa, maelezo, wangecheka, wangefurahi. Sasa hii alaka amika iko inafanyika sasa hivi kwa watu wengine na sio katika familia, ambayo ilikuwa inatakiwa mahusiano kati ya mzazi na watoto wake yawe wanapokaa pamoja wanazungumza mambo ya ndani kabisa. Umeona? Na ndio mzazi anaweza kumrithisha kijana wake vile ambavyo amevipata yeye. Lakini leo havipo. Kwa sababu gani? Sisi tumechukulia malezi ambayo tumelelewa na wazazi wetu bila kuelewa kwamba generation tulionayo sasa hivi ni generation ambayo inataka mazungumzo, inataka dialogue, kuzungumza nao na kuwafahamisha. Umeona? Na hii sio kwamba inatakiwa ifanyike sasa hivi tu, imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa binti yake Fatima, kwa wajukuu zake, kwa vijana wa kimasahaba ambao walikuwa wakikaa nao, wakizungumza nao. Ni mafunzo ambayo tunapata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni karne 14 zilizopita. Yanahitajika zaidi yafanyike leo, lakini leo hatuyafanyi sisi, na bado tukachukulia kwamba hiyo ni Uislamu na ukakamavu ule wa kuwa mkali kwa watoto wako ni ndio dini, kuamrisha tu na nini, wakati ni kusema kweli ni malezi yasiokuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya wanachuoni wamefanya utafiti kutaka kuonyesha mahusiano kati ya baba na watoto, baba na wajukuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila anapokuja binti yake Fatima radhiallahu anha, anasimama, anambusu kichwani, anamtandikia kilemba chake, halafu anamkalisha. Yani hakuna munasaba ambao Fatima radhiallahu anha amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamfanyia hivyo, isipokuwa alipokuwa mgonjwa mara ya mwisho. Na moja katika vitu vilivyomliza Fatima radhiallahu anha ni kwamba baba yake mgonjwa kiasi cha kwamba hawezi kumsimamia akambusu kichwani.
Ni moja katika vitu ambavyo vilimhuzunisha kwamba sasa mzee yuko serious. Angalia alaka kati ya baba na binti jinsi alivyokuwa akifanya. Angalia alaka kati ya baba na babu na kina Hassan na Hussein na Usama na Umama. Wanachuoni wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa hug and kisses wajukuu zake mara 25 kwa siku. Yaani umehesabu zile mara 25 kwa siku. Sasa nijiulize mimi, niwaulize wazazi wanaotuangalia, wanaotufuatilia, ni mara ngapi ambao umembusu, umemkumbatia mtoto wako wewe kwa siku moja? Utakumbatia na siku zaidi tu, umeona? Na hakuna hivyo vitu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba alaka sio njema. Sasa kuna tatizo kubwa la kutengeneza bond kati ya wazazi na vijana, na ndio maana utakuta vijana wengi sasa hivi wanapenda kutumia muda wao mwingi sana nje ya nyumbani, umeona? Na sehemu ambayo mnakutana pekee nyumbani mara nyingi sana inakuwa labda kwenye lunch au dinner, kwenye meza ile, au kama mmekaa sufra chini, na mkifika pale mkikaa, kama uta notice Sheikh Muhammad na mashekhe walioko hapa pale, ndo sehemu sasa za kusemana sana, sababu ndo sehemu mnakutana pale. Kishaanza kula tu, wewe tangia asubuhi ulikuwa wapi? Ile kazi nilikupa mbona ngoja ifanya? Yaani sehemu pekee ambayo mnakutana na ndo sehemu pekee ya maswali na majibu, yani interrogation inafanyika pale. Kwa hiyo utakuta mtu anachelewa kuja kula kwa sababu anaogopa maswali, tangia asubuhi hayupo, anachelewa, umeona? Kwa hiyo mnakuja kukutana nadra sana. Ni kwa sababu gani? Sisi wenyewe tumetengeneza mazingira ya kutozungumza na watu wetu. Tutapandikiza vipi fikra chanya kwa vijana, tukawarithisha vitu ambavyo vitawasaidia katika maisha ya leo? Kwa unakuta binti yuko shuleni anafanyiwa bullying kule, kuna mwalimu anamfanyia vitu vya ajabu, saa ingine anamshikashika katika sehemu ambazo sio za staha, lakini anafikiria kwamba nikirudi nyumbani nikamwambia mama, swali la kwanza kwamba ilikuwaje mpaka akakushika wewe asiwashike mabinti wote wengine? Wewe ndio uliosababisha, nilikukataza mimi maswala ya kuongeaongea na wanaume, nilikukataza. Of course tuhuma zote zinarudi kwake. Kwa hiyo anachokifanya nini? Anafanyiwa bullying, anaathirika. Naona saa ingine anaweza kushindwa kuvumilia, akaingia katika matendo yaliyokuwa mabaya, hata vijana wa kiume. Lakini kama angekuwa anajua kwamba mama yangu atanisikiliza na atachukua hatua, atakuletea yale matatizo. Hali kadhalika vijana wa kiume wapo hivyo. Kwa sisi wazazi, kwa tulivyojiweka sasa hivi, hatuna mahusiano ya karibu na vijana wetu, lakini vile vile hatuna muda wa kuzungumza nao tukajua hata tataluati zao za mustakbal ni zipi. Sisi tunawapangia tu, utakuwa engineer, soma vizuri, utakuwa daktari. Yanataka tujue hata anatamani kuwa nini, yani umeona, kujua fikra zake, kumsoma. Hatukai nao pamoja tukazungumza nao. Kwa hiyo kuna gap kubwa,
Yaani wazazi wamechukulia hao watoto ni kama unga wa ngano, utataka upike vishete, upike mahamri, upike chapati, wewe utaupeleka uende.
ndio unaufinyanga unavyotaka, Utaufinyanga bila kujali hisia zake, anafikiria nini, umeona, ana matamanio gani aliyokuwa nayo, ana hofu gani ndani ya nafsi zake ambazo unaweza ukampa, utamrithisha nini, utampa. Kama masuala ya sex education ni elimu ambayo vijana wetu wengi wanaipata katika vitabu. Sheikh alizungumza mada kwenye ya Maryam alayhi salam kwenye kongamano, na ni mada muhimu na ni mafunzo muhimu. Ile ni sex education. Wewe fikiria binti yuko peke yake, sawa, binti mdogo miaka 13 wanasema wanachuoni, alafu anajua na kijana very handsome, sawa, eh? Peke yao. Binti sasa hivi angekuwa anajiamini, maana yake ameelelewa kujiamini, angeona hamna tatizo, sawa, eh? Kijana mwenzangu, tukaombana hata namba za simu,
Bali yule anayeogopa ogopa wanawake aonekana wao mvia wewe, wao mlegea, ogopa wanaume mbona
Ndio malezi sasa. Sasa yule kapata malezi ya mzee Zakaria, umeona? Akamwambia mimi najikinga kwako na Mwenyezi Mungu bwana, kama wewe ni mcha Mungu. Umeona? Kaambia mimi
tena ajikinga na yosema kama pia ni mcha Mungu, yaani mcha Mungu hivyo hivyo pia najikinga naye.
kama ni mcha Mungu yani, Najikinga. Na yule akajieleza, mimi mjumbe wa Mola wako, nimekuja kukupa ghulaman zakia. Vipi nitapata mtoto wala yamsasni bashar? Amejuaje hivyo vitu Sheikh? Kijana kama msichana angekuwa anaelewa katika misingi, lakini amekaa amefahamishwa kwamba wewe ni binti unayenyanyukia, huna urafiki na vijana wa kiume, hakuna kitu kinachowaunganisha, hakuna undugu baina yenu, waogope, kaa nao mbali, sawa, ili ku keep distance. Lakini leo wewe kama ukai na binti yako humfahamishi vitu kama hivyo, ameshavunja ungo, sawa, shuleni analazimishwa na mwalimu, weka hapa, kijana kae hapa, hakuna ubaguzi hapa, sawa. Tena mnagusana gusana kwa sababu hujamwambia, anaona sawa, lakini hujamueleza sex education kwamba anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo vijana wengi wanapotea, wasichana wengi wanaharibikiwa, Ni kwa sababu wazazi tunashindwa kuwafahamisha, tunashindwa kukaa nao tukatengeneza urafiki. Na Sheikh Muhammad, hakuna tarbia yenye ulinzi mkubwa kama tarbia ya rahma, ya mapenzi kuliko ya adhabu, kwa sababu unapandikiza mapenzi kwa binti yako, kwa kijana wako, na unamweleza kabisa wazi kwamba mimi baba yako nakupenda mwanangu, unakwenda shuleni au unakwenda wapi, jaribu kujihadhari na moja mbili tatu, sawa, usivunje heshima yako na heshima yangu. Unamweleza na unamlea vizuri. Anapofika katika eneo kama lile, akapatwa na jambo lolote, kitu cha kwanza atachokumbuka heshima ya mzazi wake, mapenzi anayapata kwa mzazi wake, na hiyo itakuwa peke yake kwanza ni kinga. Lakini kama ungekuwa umemlea kwa ukali, kwa kukuogopa kwamba wewe utamwadhibu, kule wewe haupo, sawa. Kwa hiyo hujampandikizia kwanza ile rakaba ya dhati ya kukufahamu kama babake upo. Hili la kwanza, tarbia birahma. Lakini ya pili ni kumjengea shakhsia, character. Character katika zama tulizonazo ni kitu muhimu sana, kwa sababu wewe utaweza kumzuia mtoto wako asiangalie musalsalati nyumbani, sio za nini za nini za nini, sawa, kama amri. Kwa hiyo akaacha kweli kuangalia, lakini akaenda kuangalia kwa jirani, au akaangalia wakati haupo, anasikia sauti ya pikipiki au gari inakuja, anabadilisha, anaweka channel ya Qur'an, sawa, kwa sababu hujamwekea nini rakaba.
Raqaba.
Akatoka pale akaenda shuleni, kama ni hostel, hujamwekea rakaba, anajua baba hayuko au mama hayuko, akafanya vitu vingine. Lakini kuanzia anavyokuwa mdogo ukampandikizia katika nafsi yake, na nafsi ya binadamu inapandikiziwa tauhid, sawa. Tuna mifano mingi tunaifahamu, mathalan mfano yule binti ambayo Umar ibn Khattab katika kutembea kwake akamkuta, akasikia sauti zile akazisikiliza. Ni binti mdogo sana, kwamba changanya weka maziwa. Akamwambia, mama yangu Amir al-Mu'minin naha an dhalik, ila wa aina Amir al-Mu'minin hata yarani.
Yarana.
Binti akasema wa aina Allah.
Idha kana amiru lmuminin la yarana farabbuna yarana.
Ina maana huyo amepandikiziwa labda na baba yake na nani, sawa, rakaba katika wakati kama huo. Kwa hiyo unapompandikizia mtu wako Mwenyezi Mungu yupo, anaona dhambi yote ambayo utakaifanya haifichikani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaweza kufikiria kwamba huyu kijana huyu msichana haelewi, lakini subhanallah anaelewa. Kisa cha Ibn Umar na yule rai al-ghanam, anatoka katika moja ya maarik, anamwambia kijana, tuuzie, tuna njaa, tuuzie huyu kondoo mdogo wa mbuzi. Akasema ana lastu birabbiha, mimi sio mmiliki wa hizi ngamia. Akamwambia sio na wasiwasi, mwambie haya lisaidi, kama mwambie milioni na ghanam, namtania tu.
Milku lisayyid.
Akamwambia wa aina Allah. Kamfanya mpaka Ibn Umar akawa analia kila akitembea anasema wa aina Allah, wa aina Allah, kwa sababu na akamnunua yule kijana mtumwa, akamnunulia na zile mbuzi na akamwacha huru. Sasa huyu kijana manake amepewa tarbia na wazazi kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko wapi.
Idha qultu lisayidi akala adhibu famadha saaqulu lillah.
Lillah. Na ziko riwayati nyingi, lakini almuhimu ameelewa kwamba Mwenyezi Mungu hafichikani. Kijana mdogo wa miaka 11, umeona. Sasa almuhimu ni kwamba katika zama tulizonazo hatutakiwi tuwalee watoto wetu kwa mageti makali. Ni muhimu hiyo ipo, lakini watoto wetu wanatoka, wanakwenda mashule, wanakwenda kwenye vyuo, tunawaamini wanakwenda kule. Umempa ulinzi gani? Ulinzi mkubwa ni kumtengenezea karakta, shakhsia ya kujua albir wal ithm. Na anamalizia mimi kwa hadithi ya Wabisa mashuhuri ambaye alikaa akafikiria sana, akasema kesho nitakwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam unaona swali. Na kweli siku ya pili alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuta msikiti umejaa, lakini anataka amsogelee. Mtume akamwangalia akatabasamu, akajua kwamba amemwita. Akaenda akabruka vichwa vya watu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Wabisa, umekuja kuuliza swali, nikwambie au utaliuliza? Akasema niambie ya Rasulullah. Akasema umekuja kuuliza kuhusiana na albir wal ithm. Sawa? Albir huwa ma atma'anna ilayhi alqalb wal ithm huwa ma haka fi sadrik wa khashita an yattali alayhi an-nas. Sawa? Na akamaliza wa inaftaka an-nas waftauk. Wema ni kile ambacho ukikifanya moyo wako unatulizana, na madhambi ni kile kitu ambacho ukikifanya kinakuwa kinakereketa katika nafsi yako, na hupendi watu wajue ulichokifanya, hata kama utapewa fatwa, lakini huo ndo wema na huo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka criteria, vigezo. Mwanadamu yote hahitaji kusoma sana akawa mwanachuoni mkubwa, naone ili aelewe. Ni vigezo viwili tu, moyo wako unasemaje? Na ndio nafsi ya mwanadamu imewekewa dhamiri na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dhamiri unaweza ukaihuisha au ukaifisha. Sisi kama wazazi tunatakiwa tunyanyue dhamiri za watoto wetu. Dhamiri, akihisi kwamba kuna jambo la dhambi amelifanya, sawa, asisikie raha, Asiikandamize, na wewe umwambie kwamba umekosea, ili anapotoka sasa kwenda katika mujtama akakutana na mughrayati na matamanio na vishawishi, dhamira yake itakuwa inamwambia hapana, hilo jambo sio zuri, sawa, hawezi kuikandamiza na jambo la ovu. Kwa hiyo inakuwa sasa ile ni rakaba ambayo inamlinda wakati wewe haupo, kama ambavyo ilimlinda Nabii Yusuf alayhi salam. Ni dhamiri yake kwamba "Ah, huyu bwana wangu amenikarimu vizuri, nitafanyaje makosa kama haya?" Ni dhamir ndio ilikuwa inafanya nini, inamlinda. Kwa hiyo malezi ya zama tulizonazo yanahitaji mahusiano ya karibu kati ya wazazi na vijana wao, mahusiano ya mazungumzo yani kusiwe na hofu, kusiwe kuna beria katikati. Sawa, mama azungumze na binti yake masuala yote yanayohusiana na mwili wake, makuzi yake, tabia za wanaume jinsi zilivyo, atajihadhari vipi kwa lugha iliyokuwa nzuri. Baba azungumze na kijana wake wa kiume, mabadiliko yanajitokeza, kubeba masulia, jinsi gani anaweza akajilinda yeye mpaka kufikia kuja kuoa, kutengeneza mahusiano na urafiki uliokuwa mzuri kiasi cha kwamba vijana waone kwamba wana fursa ya kuzungumza na wazazi wao, kuchukua kutoka kwao, na wazazi waone kwamba vijana wao wana nafasi ya kujieleza na kuwapandikizia yale ambayo wamearithi wao kutoka kwa wazazi wao. Naam, jazakumullahu khair. Amin, inshallah. Wa iyyakum, shukran jazilan, shukran.
Wallahi watazamaji, tulipokuwa tunafikiria kipindi hichi kitachukua muda gani, tulisema dakika 30 itatosha, lakini sasa hivi tushamaliza jisaa na nusu, lakini bado mimi naona haijatosha.
Subhanallah, subhanallah.
Shekhe, haya maneno umeyazungumza ni mazito na yametufunza sana. Hii rakaba kwanza umeielezea. Nakumbuka kuna kisa kijana mmoja ilikuwa yasafiri kwenda kusoma, mamake akamnasihi sana, usiwahi kudanganya mtoto wangu, kuwa mkweli tu. Alipokuwa njiani, kisa hichi nimemsikia Sheikh Hassan akikieleza. Alipokuwa njiani, watu wakavamia ule msafara wakawaibia.
Mm.
Baada ya kuwaibia, ule kijana ameonekana pale, wale waizi wataka kumwibia ule kijana, wamuuliza wewe una hela kiasi gani? Akasema mimi nina dirham 400. Ah, wale wakaona mtoto tu aelewi asema nini, akaenda zao.
Mm.
Walipoenda kwa kiongozi wao akamweleza, kiongozi akasema nileteni huyo kijana. Akaletwa, una hela ngapi? Dirham 400. Dirham 400, dirham 400.
Mm.
Akaamua atoe zihesabu, akazihesabu kweli 400. Akasema sasa, kwa nini umetuambia uko na dirham 400 na unajua sisi ni waizi?
Mm.
Nasema mimi mamangu aliniambia usiwahi kudanganya kwa hali yoyote ile, ndio maana mimi sikudanganya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu akajiuliza swali, ikiwa huyu mamake amemkataza na wakati huu mamake hajui ni hali gani yopitia wala afahamu kinachoendelea, akitudanganya sisi, mamake hajui wala hata muhesabu, na bado amehofia mamake amemkataza. Mbona sisi Allah ametukataza kuiba na yuaona twaiba, tufanya yote na hatuhofii tukaacha uwizi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii rakaba kwa mtoto ndo watoto wetu mara nyingi tukiingia majumbani tunaona wameconcentrate wanafanya mambo, lakini tukitoka yale wanayoyafanya ni tofauti na yale tunayoyaona.
Ni sahihi. Mm. Mm. Wanafanya kwao. Ni sahihi, ni sahihi. Mm.
Mashallah.
Mm.
Na kuhusu watoto kuwa ukaribu na wazazi wao, Sheikh, angalia Sheikh Shamsu Elmi, ni ukaribu kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto nao mpaka mtoto anapata ujasiri na amani kuja kumwambia niruhusu nizini.
Zini, naam. Mm.
Hili ni jambo ambalo kwamba ni makosa, hatuwezi kubali mtu yoyote, wacha kumwambia kiongozi, hata kumwambia mtu yoyote niruhusu nizini.
Mm. Mm. Nataka kumpiga maswahaba.
Wewe wewe, mzazi, wewe mzazi wewe, kwa nini yale ambayo kwamba ni mazuri si ya uzinifu, mtoto wako ana ujasiri wa kukwambia?
Eh. Mm. Ni sahihi. Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kuruba aliokuwa nao mpaka huyo mpata ujasiri, wacha nimueleze aniruhusu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hii, yani wale watoto wako wakiwa wanaketi mbali na
Hata hata akitaka soda mpaka apitie kwa mama.
Mm.
Mama,
Eh.
Nataka soda.
hawezi kuambia watoto wake nataka soda.
Mi mtoto wangu ilikuwa kuna video yotafuta yotaka. Sasa akajua nikimwambia babangu kidogo haitaendana. Unajua alifanyaje? Alichukua simu yangu akashoot video, baba, mimi nataka kitu fulani fulani. Hakuniambia, alafu akaweka simu juu ya meza. Sasa nilipokuja kuchukua simu kuangalia, naona kuna video ya binti yangu, nafungua ndo napata maelezo kwamba yataka.
La, haya, alhamdulillah.
Mm. Sahihi.
Kwa hiyo wallahi, Sheikh, haya nyote mlioongea yametufunza sana. Mi nimeelimika kwa kweli, nimejifunza mengi. Tunatamani kipindi hichi kiendelee na tutaomba Mungu Allah atilie taufiki, siku nyingine tufanye kama kipindi hichi.
Inshallah.
Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuombea Mungu, na saa zote mlizozitoa mmezipatia haki yake vizuri, pamoja na kuwa mimi sijawaachia muda vizuri, na kuna maswali mingi yanaulizwa, mingi yametumwa hapa, hasa kuhusiana na ndoa. Naona kuna umuhimu kuyauliza, lakini naona muda hauniruhusu niyaulize. Kwa hiyo wale ambao kama ni watazamaji, mtatuia radhi, maswali tunataka tuwaulize mashekhe lakini muda hauturuhusu. Mashekhe hawa tayari wako safarini, wataka kuondoka leo na wako Nairobi, ni wageni wote. Ingawaje hii live, tafadhalini tuishare, iwafunze wengi na wafaidike, na tunachukua ahadi biidhnillah, Allah akitupa uhai na uzima, tutakuja kukusanyika leo mashekhe wanne, Allah akituwezesha utakuja mashekhe saba, 10. Bila shaka mashekhe wakiketi hivi, kila mmoja ukimsikia jambo linaweza kuwa lile lile, lakini mafunzo yanatoka kwa namna tofauti. Wote hao wana akili, lakini sio wote akili zao zinafahamu kwa njia moja, na Allah ameweza kutujalia tumeweza kufahamu mengi na kujifunza mengi. Mimi ni sijui nifunge kipindi ama mna neno la mwisho la kufungia kipindi mnaweza toa ili kipindi kiweze kufungika inshallah.
Sijui mashekhe.
Sababu ya wakati.
Nifunge tu. Sawa inshallah. Tulikuwa live channel zote nne, Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Walillahi alhamdu wal minna. Tunapeana shukrani za dhati kwa wale wote ambao kwamba wameenda mbio kuweka live hii, fundi mitambo wako nyuma pale kina Ali Jafar na Said na kiongozwa na Abdulaziz, na bila kumsahau bwana harusi mpya naye si mwingine Peroxide. Lakini Sheikh, hapo kwa vile tuko sote, nimeambiwa nifunge, naomba utupe nasaha sisi sote, lakini nasaha hiyo pia iyaendee vijana wengine ambao kwamba wako kama sisi. Nasaha tu hiyo fupi ndo tufunge kipindi. Sisi ushatuona tulivyo, na wale ambao kwamba labda wako kama sisi ama wako bora kutushinda sisi ama wako chini yetu, hii nasaha natumai itakuwa imetusaidia, na hiyo ndio itakuwa ni kifungo cha kipindi chetu.
Jazakumullah khair, naona umenipendelea, nilikuwa napenda watoe mashekhe wengine. Naona mgeni zaidi, sawa.
Mgeni zaidi.
Wallahi kwanza nasaha ya kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nasaha ya kwanza, na tuelewe na muelewe nyinyi kama vijana mna nafasi kubwa sana katika umma. Umma huu wa Uislamu umesimamishwa na vijana. Ukiangalia umri wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam utashangaa, yani waliozidi labda miaka 30 walikuwa ni wawili au watatu, lakini wote walikuwa wako chini ya miaka 20. Mtu kama Arqam ibn Arqam ambaye alimkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sebli ya nyumbani kwao iwe ni madrasa ya kwanza, inasemekana alikuwa na umri wa miaka 13. That's just imagine. Kwa hiyo vijana wote waliobeba Uislamu na kuushikilia na kuuhami Uislamu katika generation zote walikuwa ni vijana wadogo kabisa. Kwa hiyo ni lazima vijana waelewe kwamba wao wana nafasi kubwa sana katika umma huu wa Kiislamu na katika kubeba dhima na masulia. Na umma wetu upo katika hali ya hatari sana sasa hivi, tunakabiliwa na uadui ambao haujawahi kutokea katika zama zote zilizotangulia. Sasa hivi kuna vita vya utamaduni ambavyo vyote vimelengwa kumtoa vijana katika vijana wa Kiislamu katika dini ya Kiislamu, katika maadili ya Kiislamu, katika maisha ya Kiislamu na kumfanya aishi kimagharibi. Kwa hiyo mashambulizi yote yameelekezwa kwa vijana. Ni muhimu sana katika zama hizi tulizonazo vijana aweze kujifahamu na kujitambua na kuwa karibu na dini yake, hususan akielewa kwamba ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo wanasema unyayo wa mtu hautaondoka mpaka aulizwe katika mambo manne. Miongoni mwa mambo manne ataulizwa mawili ambaye yanamhusu yeye. Kwanza umri wake, atazungumzia kuanzia alivyo baligh mpaka alivyofariki, lakini ataulizwa kuhusu ujana wake special. Sasa huwezi kumwambia Mwenyezi Mungu, mbona umeniuliza kuhusu umri, nimekuambia unauliza ujana kuhusu nini? Nataka specific kuzungumzia pale ulipobaligh mpaka ulipoishia katika ujana ulifanya vitu gani? Kuna vitu vingi pale. Kwa hiyo maswali mawili yatamhusu kijana kwa wakati mmoja, kuonyesha umuhimu wa kijana. Lakini hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumzia watu aina saba watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Miongoni mwao ni kijana aliyoleleka katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ziko hadithi nyingi sana ambazo zinaelezea fadla ya kijana wa Kiislamu kujitambua kwamba yeye ni Muislamu na kuishi Kiislamu na kutoa juhudi zake na nguvu zake, maarifa yake, ubunifu wake katika masala ya Uislamu. Kwa hiyo niwape bishara njema, together we can. Wote nyinyi ni vijana alhamdulillah, na Allah amewakusanyisha katika jambo la kheri. Mlikuwa mnaweza mkatumia hizi kamera katika mambo ya madhambi, kupiga picha za chafu, kupiga picha za madisco, kupiga picha sijui za mambo mengine, mkaenda na mkapata dunia yenu, lakini mmeona mtumie vipaji vyenu, mtumie vifaa vyenu, mtumie muda wenu, mtumie umri wenu katika Kufikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo jema, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee amali zenu na awape ithbat katika haya ambayo mnayafanya. Jazakumullahu khairan.